Habari, naitwa Rebecca Gilbert, ni muuguzi katika hospitali ya St. Elizabeth ambayo ipo Arusha. Leo tutazungumzia kuhusiana na saratani ya matiti. Saratani ni mabadiliko ya cell, DNA za cell katika sehemu husika. Kwa mfano, kama ni saratani ya titi, seli za kwenye titi zinakuwa zinapata mabadiliko ambayo inaweza kupelekea kuharibu tishu katika sehemu husika. Dalili za saratani ya matiti ni zifuatazo. Kwanza kabisa, kwa watu wa ngozi nyeupe inaweza ikaletea utofauti wa rangi, mabadiliko ya rangi. Sana sana kwao ni rangi ya pinki au rangi ya nyekundu. Katika sehemu husika kunakuwa kuna rangi nyekundu, mabadiliko ya rangi ukilinganisha na sehemu nyingine ya ziwa. Kwa Waafrika watu wa ngozi nyeusi kuna mabadiliko ya rangi hiyo inaweza ikawa nyeusi zaidi kuliko sehemu nyingine za kwenye ziwa. Pia dalili nyingine inaweza ikawa kunatoka uchafu kwenye chuchu, inaweza ikatoka uchafu au majimaji, inaweza ikawa iwe na rangi yoyote ile au damu kwenye chuchu. Lakini hii maji haya au uchafu au kitu chochote kinachotoka kwenye chuchu ni kwa mama ambaye sio mjamzito au hanyonyeshi, yani kwa mwanamke wa kawaida. Hizo ndo dalili anaweza akaipata. Na pia dalili nyingine ni kubadilika kwa umbo, kwa umbile la ziwa. Labda kwa kawaida mwanamke ameshazoea umbile la ziwa, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda umbo linabadilika, inaweza ikawa dogo au likawa kubwa zaidi. Na pia dalili nyingine ni chuchu kuingia ndani. Chuchu ikiingia ndani sana pia hiyo nayo ni dalili ya saratani ya matiti. Na dalili nyingine inaweza ikaleta kwamba uvimbe, unasikia uvimbe huko ndani kwenye ziwa. Hiyo pia nayo inaweza ikawa ni dalili ya saratani ya matiti. Na pia ngozi ya kwenye ziwa inaweza ikawa nene zaidi, kuongezeka kwa unene wa ngozi ukilinganisha na sehemu nyingine, au kunakuwa kuna kaugumu fulani hivi kwenye ngozi kwa juu. Inaweza isiwe sio kwamba kuna uvimbe ndani, lakini kunakuwa kuna unene fulani kwenye ngozi katika sehemu ya husika ya titi. Na pia hizo ni dalili ambazo mwanamke ukiziona unapaswa uende hospitali ili ufanyiwe uchunguzi zaidi na kugundua kwamba je, ni saratani au ni kitu kingine chochote, na uweze kupata matibabu kwa wakati husika bila kuchelewa. Hizo ni dalili ambazo tumeziona leo. Kwa kujua zaidi kuhusiana na saratani ya matiti, endelea kuwa nasi, endelea kutufuatilia. Asante.